Jeshi la polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam limeonyesha nyumba inayodaiwa kuwa alihifadhiwa mfanyabiashara Mohamed Dewji aliyetekwa Oktoba 11 jijini Dar es Salaam kabla ya kuachiwa Oktoba 20, na nyumba hii iko Mbezi Beach, mtaa wa
Ya kutekwa mfanyabiashara maarufu hapa jijini Bwana Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo. Ikumbukwe kwamba tarehe 11 usiku wa kuamkia tarehe 11 tukio lilitokea, lakini tuliendelea na upelelezi mpaka tarehe 20 Mo akawa amepatikana. Afande Inspector General akaeleza kwamba pamoja na kupatikana tutaendelea na upelelezi kuhakikisha kwamba wahusika walioshiriki kutenda tukio hili wanatiwa mbaroni. Na leo nafarijika kwamba ni mwezi unakamilika toka tukio litokee tarehe 11 mwezi uliopita hadi leo tarehe 11 mwezi wa 11 tumefanikiwa kufika mahali alipokuja kutunzwa mfanyabiashara huyo Dewji maarufu kwa jina la Mo. Nyumba ni hii kama mnavyoiona. Hii nyumba ni ya marehemu Mwesasu ambayo sasa inamilikiwa na binti zake, na nyumba hii walitokea watu kuja kufanya upangaji, lakini walipitia kwa muhusika huyu ambaye tunaye hapa. Huyu anaitwa Twaribu Musa, yeye ni mwenyeji wa Tanga. Yeye ndiye aliwakaribisha wafanyabiashara hao. Walijitambulisha kwamba wao ni wafanyabiashara wa madini wakiwa ni wa South Africa, wakahifadhiwa hapa kwa malipo ya shilingi dola 1500 kwa mwezi. Muhusika wa nyumba alikuwa anapata 1300 kwa mwezi, lakini cha juu dola 200 alikuwa anapokea Bwana Twaribu ambaye yeye ndiye aliwaleta wahusika hao. Yeye yuko hapa. Kabla sijasema mengi, basi aeleze namna walivyofahamiana na wahusika au waliomteka Mohamed Dewji na namna alivyokuja kuwahifadhi hapa. Unaweza ukaeleza Watanzania
Okay.
ulikutana wapi na mlifahamianaje nao?
Mimi ni dereva wa taxi na paki White Sands Hotel, na siku iliyokutana nao ni siku ambayo niliitwa ndani, kuna wageni wanataka taxi, nikaingiza gari ndani, nikachukua hao jamaa, ndio nikaanza kufahamiana nao. Baadaye wakanitambulisha kwamba wanataka kufanya biashara na kadhalika, na wanatafuta nyumba, kwa nikatafuta madalali, tukashirikiana kuipata nyumba hii hapa nyuma. That's it. Kuna
Uliwauliza wanatokea wapi?
wametoka South Africa, ni wa South Africa.
Majina yao unakumbuka?
Majina yao ni Pila na Eddie.
Na Eddie. Basi ni kwa ufupi sana nilitaka mthibitishe kwamba jeshi la polisi ambalo lilikuwa linadhihakiwa kwamba hatuwezi kubaini watuhumiwa waliotenda hili, Watanzania ambao mara nyingi wanapenda kuingilia kazi za jeshi la polisi wakadeclare kwamba watafute wapelelezi kutoka nje ya nchi. Nataka nitamke mchana huu kwamba vijana wetu chini ya kikosi kazi kikiongozwa na SSP Ame wamefanya kazi usiku na mchana wakisaidiwa na makamanda wa polisi wa mikoa, lakini wote tukiendelea kupata maelekezo kutoka kwa Afande Inspector General wa polisi Afande Simon Nyakoro Sirro. Tumefanikiwa kumkamata huyu, lakini tumefanikiwa kupata nyumba ambapo walikuja kumhifadhi. Na kwa kufanya hivi hakuna atakayebaki. Tunaendelea kuhakikisha kwamba wote walioshiriki watatiwa mbaroni, watahojiwa kama wanavyoendelea kuhojiwa, na mwisho watapelekwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma ambazo zinawakabili. Kwa hiyo niseme tu kwamba jeshi la polisi lina uwezo mzuri, tunajiamini kwa kazi tunazozifanya, na kila linapotokea jambo lisilo la kawaida tuachiwe ili tuweze kutimiza kazi yetu ya kulinda maisha ya watu na mali, lakini pale linapokuwa limetokea watu waachie tufanye upelelezi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakamilisha yote na haki inatendeka kwa wahusika kupelekwa mahakamani. Hayo ndio nimewaita ili kuwafahamisha. Na gari hapa nakumbushwa, hii gari katika ufuatiliaji wetu, ile safu ilipokwenda kumtelekeza Mo, hii gari ilisomeka kwenye CCTV kamera. Hii gari kama inavyosomeka hii ndio ya huyu bwana Twarib. Kwa hiyo Twarib ameshiriki mwanzo mwisho, amewakodisha hapa Amewakodisha hapa, lakini ndiye pia aliyewasaidia kuwachukua kutoka eneo alipomwacha Mohamed Dewji na kuwachukua wahalifu akawapeleka Ubungo Bus Terminal kwa ajili ya wahusika kuondoka Dar es Salaam. Usiku ule ule tuliopata Mo, muhusika huyu gari imeonekana eneo lile, lakini anaendelea kukiri kwamba yeye ndiye aliwachukua kuwapeleka ili watafute usafiri wa kuishia nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo si la kubahatisha hili, ukweli ni huo. Gari iko hapa, ilionekana kwenye kamera na tumeipata gari, tumempata muhusika na kila kitu kinakwenda vizuri. Asanteni sana, nitaka niliseme hiyo.
Katika nyumba hii inayo.